Huku ni nje, huku ni ndani kama hivi. Kwa hiyo sasa kama hii nguo simelala hivi, kwa hiyo na yenyewe zipu lazima uiweke kama nguo ilivyolala. Kwa hiyo hii huku ni nje, huku ni ndani. Kwa hiyo tutafanya hivi, huku nje kutaenda, tutamfuata nje mwenzie na ndani pia kutabaki ndani hivyo hivyo. Kwa hiyo utaiweka kwa namna hii hapa, utaikunja alafu utashona. Baada ya hapo, ukishamaliza kuweka upande mmoja, utaifunga zipu kama hivi, alafu utalazia kwa upande mwingine. Upande mmoja tulianzia juu, ila huu upande mwingine tutaanzia chini, tutaanzia kufunga huku chini. Kwa hiyo huku chini ndio tutakapoanzia. Sasa tunaendelea na kipande chetu kuweka zipu. Huu ni muonekano wa ndani nguo yetu the way ilivyo. Muonekano wa ndani vipi? Huu ndio muonekano wa ndani wa nguo. Kwa hiyo tutaitoa sasa kuiweka kwenye muonekano wa nje. Huu ndio muonekano wa nguo yetu kwa nje, napendeza kabisa na zipu yetu hiyo, mistari imelingana kama hivi. Hapa kama hivi. Aha. Sasa tutaibana hapa hii zipu.
Tutaibana hapa kidogo. Sasa hatua iliyobakia ni hatua ya kuweka mikono na kupiga overlock. Hii ndio mikono. Mteja wetu anahitaji mikono iwe na resi, lakini pia hiyo resi iwekwe kitambaa kama hivi, kama hivi. Kwa hapa tunapoenda tunaenda kuandaa sasa mikono yetu jinsi itakavyokuwa. Oh, tunaenda kuandaa mikono. Oh. Kabla hatujabana mikono tutabadilisha pasi. Pasi hii sio kwa ajili ya kushonea, hii ni kwa ajili ya zipu tu. Kwa hiyo tutaitoa, tutaweka pasi yetu sasa nzuri kwa ajili ya kushona. Tutaibana. Sasa kumbuka iko na stones, kumbuka kutoa hizi stone.
Naweza tu kupause hapo